Leo tunakuja vile vile kumwombea raha ya milele mbinguni na kuomba kwamba kama Mungu anaona inafaa, siku moja tumwadhimishe kama mmojawapo wa mashujaa wetu watakatifu waliotangazwa rasmi. Tena tukumbuke mwaka huu tunaadhimisha miaka 100 ya kuzaliwa kwake. Alizaliwa tarehe 13 Aprili mwaka 1922. Katika maisha yake na zaidi baada ya kifo chake, wengi tunajiuliza huyu Mwalimu Nyerere alikuwa mtu wa aina gani, mwenye malengo yapi na tabia ipi? Alitimizaje majukumu yake kama binadamu, kama kiongozi na kama mwamini katika kanisa letu? Hata wengine wanashangaa inakuwaje kanisa linataka kumtangaza mtakatifu. Kwa nusu karne Mwalimu Nyerere aliongoza fikra na matendo ya Tanzania. Aliongoza maono ya Afrika na alijulikana ulimwengu mzima. Alipokuwa akipigania uhuru wa Tanganyika na baada ya uhuru akiwa kiongozi wa kijamaa mwenye hisia kali juu ya heshima ya binadamu wote, akiwa mstari wa mbele kupigania ukombozi wa Afrika kutoka kwa ukoloni na udhalilishaji, akiunga mkono mataifa yaliyokuwa yakipigania uhuru na heshima ya Mwafrika, hasa Afrika ya Kusini na Kati, na hatimaye akiwa rais mstaafu mwenye busara, msukumo wa kuleta amani na maridhiano katika nchi za Afrika na ushirikiano wa nchi za Kusini. Siku zote alikuwa mwalimu aliyefundisha kwa maneno na mfano wa maisha yake. Sasa baada ya kifo chake anatufanya tutafakari maisha baada ya kifo. Wakati wanasiasa wa vyama vyote wanashindana kumwagia sifa kwa matumaini ya kuogelea katika kipindi cha utukufu huo, waamini wanajiuliza yuko wapi sasa huyu mwana stahili wa kanisa? Hii inaeleweka kwa sababu alipokuwa Nyerere anaongelea katika hotuba yake ya pale Kilimanjaro hoteli mwaka 1995, alisema kila mara alikuwa akibeba vitabu viwili, Biblia na Azimio la Arusha. Hii ina maana kwamba alikuwa anabeba mkono mmoja neno la Mungu na upande wa pili maadili ya kisiasa. Kwa hiyo maisha yake aliyoyaamini na aliyoyatumikia ndiyo hayo. Yeye alikuwa mtu mcha Mungu, aliamini katika uwezo wa Mungu. Waamini wa kanisa ya Mtakatifu Oysterbay kule Dar es Salaam wanakumbuka ukarimu wake na uwepo wake kwenye ibada bila kukosa, na kila alipokwenda aliulizia na kanisa la karibu liko wapi. Katika ulimwengu wa maadili yaliyokuwa yanaporomoka, hasa katika viongozi wa Afrika, alikuwa mtu wa kanuni za maadili. Alitaka adabu na heshima kwa watu na alikuwa mcha Mungu. Yeye alikuwa mwanasiasa mzuri. Watanzania wanamuita baba wa taifa na kanisa linamuita mwanasiasa mwenye harufu ya utakatifu, mtumishi wa Mungu. Mwanasiasa mzuri na mtakatifu ni yule anayemwamini Mungu na hivyo kujua kwamba yeye siyo kamili, lakini kuna nguvu iliyo kubwa kuliko yeye ambayo kila mtu anapaswa kuheshimu na kutii. Ni yule anayewapenda wanadamu wenzake na kuona ndani yao sura ya Mungu inayopashwa kuheshimiwa na kusaidiwa, kama tulivyosoma katika somo la kwanza la Nabii Isaya inalosema, yeye atendaye kwa haki na kunena kwa adili, yeye anayedharau faida na dhuluma, akungutaye mikono yake asipokee rushwa, azibaye sikio lake asisikie habari za damu, na kufumba macho yake asione uovu. Isaya sura ya 33 aya ya 15. Tulivyosoma katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 5 aya ya 6, heri wenye njaa na kiu ya haki. Itikadi yake Mwalimu Nyerere ya ujamaa ilitaka kumpa kila mtu fursa ya kipande cha keki ya taifa, hata na hasa yule mnyonge. Kwa Nyerere, binadamu ni mtakatifu na hakuna anayepashwa kuachwa nyuma wala kuwa na njaa na taabu. Wazo linaweza kuwa la kufikirika na gumu kufanikiwa, lakini hiyo ilibaki dira yake. Watakatifu wanaundwa na muono huo. Katika Injili tunaendelea sura ya 6 ya 20, heri walio maskini, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Mwanzoni mwa vyama vingi, mwanasiasa mmoja mashuhuri aliyekuja nyumbani kutoka nchi za nje alitangaza kwamba Nyerere ameweka mabilioni ya shilingi katika akaunti za kigeni na akajitolea kuthibitisha hilo. Watu walimfahamu vyema Nyerere, walianza kuondoka kwenye mkutano wake, na alipopewa changamoto ya kuthibitisha hilo alifariki miaka kadhaa kabla ya kuleta uthibitisho wowote. Nyerere alifahamu kuwa ni kiongozi wa watu maskini, aliishi kwa ukawaida na uduni. Baada ya kustaafu, Watanzania waliona aibu ya nyumba yake duni na jeshi likamjengea nyumba nzuri kijijini kwake Butiama, lakini alifariki dunia kabla hajaifurahia. Injili inaendelea kusema, heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Si Tanzania pekee, bali kwa Afrika yote iliyokandamizwa. Alikuwa ameapa kutopumzika mpaka Afrika yote itakapokuwa huru. Kwake hakungekuwa uhuru au amani ya kweli ikiwa bado kuna nchi ya Afrika wanaodhalilishwa na ukoloni na ubaguzi. Kukazia wakati wa ubaguzi wa rangi, kuanzia wakati wa ubaguzi wa rangi Afrika ya Kusini hadi Angola, alijitolea kila alichoweza ili nao waweze kufurahia heshima na amani katika nchi zao. Alifurahia aone heshima ya mtu mweusi. Nchini Tanzania aliweka kipaumbele chake kuwaunganisha watu wa makabila 130 wenye dini na rangi tofauti kuwa taifa la ndugu na dada wanaopendana na kuheshimiana. Usemi wake ulikuwa hivi: hakuna muda, au tunaungana au tunaangamia. Aliheshimiwa ulimwenguni pote kwa kanuni zake kuhusu haki, heshima na amani. Injili inaendelea sura ya 5 aya 5, heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Akiwa na umri wa miaka 63 tu alistaafu mamlaka, akijua kwamba mamlaka sio mali ya mtu binafsi, bali ni amana unayopewa na Mwenyezi Mungu. Wakati huo baadhi ya marais wa Afrika hata wakiwa na umri wa miaka 80 bado hawakupenda kuachia ngazi. Yeye alikuwa mfano wa kuigwa. Je, tunajiuliza baada ya kusema haya yote, na naweza nikaendelea naongea mengi sana. Je, Nyerere alikuwa malaika? Hapana. Nyerere hakuwa malaika, alikuwa ni binadamu, na bila shaka yoyote alikuwa na mapungufu yake na alifanya makosa yake, hata mengine yeye mwenyewe aliyakiri kadamnasi. Mtakatifu sio mtu asiyekosa. Hata Mtakatifu Petro alimkana Yesu, lakini bado Yesu akamfanya kiongozi wa kanisa. Mtakatifu ni mtu anayekosa na baadaye akitambua kosa lake anatubu na kulisahihisha, na Nyerere alikuwa mmojawapo wa hao. Mwalimu Nyerere akiwa hai na baada ya kufa amekuwa heshima na taifa ya Tanzania. Sote tunajivuna kwamba alikuwa rais wetu na tunamkubali kwamba ni baba wa taifa. Tunapoadhimisha siku ya Nyerere, tunaadhimisha vile vile siku ya madaraka, siku ya uongozi. Hivyo kama Mungu atuagizavyo, tuwapende viongozi wetu, tuwaombee viongozi wetu, tuwatii viongozi wetu, kama tunavyosoma katika barua ya Mtakatifu Paulo kwa Warumi, kila mtu na atii mamlaka iliyo kuu, Kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Hivyo amwasiye mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu. Kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi usimwogope mwenye mamlaka, fanya mema, nawe utapata sifa kwake, kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako na kwa ajili ya mema. Lakini ufanyapo mabaya, hapo ogopa. Warumi 13 sura ya 13 aya ya kwanza mpaka ya 3. Nasi leo tunapokuwa na furaha ya kuwa na rais wetu na uongozi wa juu, na waomba na kuwasihi sana tumwombee rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Mungu aendelee kumbariki na kumpa busara na nguvu za roho na mwili, ili aendelee kutuongoza vema katika hali ya amani na maendeleo, tukishika sheria na kurahisisha uongozi wake. Wakati huo huo tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa amani, mshikamano na uelewano tulio nao wa Tanzania, na tuendelee kukanyaga katika nyayo za Mwalimu Nyerere za kudumisha ule umoja na mshikamano. Ndugu zangu, tuzidi kumwombea hayati Mwalimu Nyerere. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.